Naam, mtazamaji wa Kipepeo Digital, naitwa Elijah Beyeza. Leo nimefanikiwa kutembelea shule inaitwa Oasis English Medium School inayopatikana wilaya ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam katika kata ya Makangarawe Buza. Shule hii bana, nimefanikiwa kuzungumza na mkurugenzi wa shule hiyo anaitwa Mr. Kombo. Ameweza kuzungumza mengi ambayo ulikuwa huyajui kuhusu hii shule. Yeye mwenyewe kama alivyosema, alianza na watoto 10 lakini mpaka sasa hivi ambapo ni tarehe 11 mwezi wa pili 2025 wana watoto 400 na kuendelea. Tumsikilize alichokizungumza, lakini wewe mzazi, mimi kama mimi naona ni vyema ukamleta mwanao hapa. Tumsikilize alichokizungumza mkurugenzi wa shule hii.
Mimi naitwa Hassan Juma Kombo, mkurugenzi mkuu wa shule za Oasis. Tuna shule hapa Temeke, Yombo, maarufu wanaitwa Yombo kwa Mwinyi, na Kigamboni Mikwambe Maliasili daycare hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wako nje ya mikoa, shule yetu inapatikana Dar es Salaam, ni shule ya kutwa, sio ya boarding. Tulianza mwaka 2010 tukiwa na wanafunzi 14. Lengo langu hasa na nia yangu ndio kuwa ninayo, kwa sababu nilikuwa ninao watoto wadogo na nimekuwa naishi hapa maeneo ya Temeke, na kulikuwa na changamoto. Wazazi wengi shule wakati huo zilikuwa hizi zinazoitwa English medium ziko chache. Kwa hiyo nikawa na ari na mimi ya kuanzisha shule ambayo itaweza kuwa na viwango vya kimataifa, lakini huku huku Yombo au huku huku tuliko. Sababu nilikuta wazazi wengi wana changamoto. Changamoto ambayo wamekuwa wanayo ni kwamba wamekuwa wanafuata shule mbali, ambazo hizo shule walikuwa wanazifuata kutokana na sababu ya ubora au matokeo. Kwa hiyo na mimi ndio nikawiwa kuanzisha hapa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tulianza na wanafunzi 14 na hatimaye ndani ya mwaka ule wa kwanza tukawa na wanafunzi 83 ulipokuwa umemaliza. Na nilipofanya mkutano na wazazi, mkutano wa kwanza, wazazi wengi walikuwa wameitikia wito na wakawa na hamu ya lile jambo ambalo, ile ndoto ambayo nilikuwa ninayo. Kwa hiyo wakanisapoti na tulianza na eneo dogo, hatimaye eneo letu limeweza kuongezeka na mpaka sasa hivi tunao wanafunzi ambao wanafika 400 ambao tunafundisha kwa kutumia mitaala hii hii ya serikali. Tunatumia mtaala huu huu wa serikali ambao tunafundisha masomo kutokana na mwongozo unaokuwa unatolewa na taasisi ya elimu. Tumeshatoa bechi 10 za darasa la 7 na hatujawahi kufelisha hata mwaka mmoja, na tumeweza kufikia ile ndoto ambayo nilikuwa ninayo. Imechukua hatua kuanzia ambapo tumeanza mpaka tumeweza kufikia. Kusudio letu ni kwa mfano bora katika utoaji wa elimu nchini Tanzania, na tumeweza kufikia hivyo. Viwango vyetu ni viwango vya juu, ingawa ada yetu ni ya kitemeke temeke, lakini viwango vyetu ni viwango vya juu. Ukiangalia kwenye matokeo yetu tumekuwa tunafaulisha, hatujawahi kufelisha hata mwaka mmoja, na hatuchagui wanafunzi. Tofauti na zile shule ambazo zimekuwa zinachagua wanafunzi, wanachukua wanafunzi wale ambao wanakuwa wana uwezo pekee. Sisi tumekuwa hatuchagui wanafunzi, tunachukua wanafunzi wowote, na hata waliokataliwa kwenye mashule mengine wanakuwa wanakimbilia shuleni kwetu. Kwa hiyo tumekuwa tunafundisha na wanafaulu. Tuna program mbalimbali hapa shuleni, tuna program za hakuna kufeli, tuna program za ninaweza ambazo tunakuwa tunazifanya hapa shuleni, ambazo zinakuwa zinawawezesha wanafunzi kuweza kujitambua na wakaweza kusoma na wakaweza kufaulu. Kwa hiyo hilo tumekuwa tunalo. Na kwa ukiangalia tu kwenye matokeo, unaweza ukaangalia shule ambazo zinalipisha ada kubwa kubwa, sihitaji kuzitaja, lakini utaangalia na ya kwetu sisi, ukiangalia utakuta matokeo yetu yako juu, pamoja na kwamba tumekuwa hatuchagui. Naipongeza serikali hapa walipokuja kuondosha yale ile kwamba shule imekuwa ni ya kwanza ni ya ngapi. Sasa hivi wamekuja wametugawa madaraja. Kwa hiyo sasa katika kutugawa madaraja unakuta tuko katika madaraja ya ubora, ambacho hicho ndicho tulikuwa tunakipambania. Shule yetu sisi tumekuwa tunawashirikisha wanafunzi na tumekuwa tunawafundisha stadi za maisha ambazo zinawafanya wao wana uwezo wa kuweza kujitegemea, wana uwezo wa kufanya vizuri kwenye maisha yao wanaokuwa wanaendelea mbele. Lakini si hilo tu, upande wa teknolojia, pamoja na kwamba tuko Temeke, lakini tumekuwa tunawafundisha hizi juzi ambazo zimekuwa hazifundishwi katika fani nyingi, katika utaalamu huu wa kishule au tunasema scholastic. Kwa hiyo tumeongeza. Kwa hiyo katika kuongeza tuna program za kuwafundisha ujuzi wa kuongea mbele za watu. Unakutia mara nyingi sana watu wamesoma, ni viongozi, lakini hawajui jinsi gani ya kuongea mbele za watu. Huu ni ujuzi ambao mtu yote ule anahitaji kuwa nao. Kwa hiyo tumekuwa tunawafundisha wanafunzi wetu ujuzi huo wa kuongea mbele za watu. Lakini mbali ya hayo tumeongeza juzi nyingine kama hizi tunawafundisha hapa, wanafanya wao wenyewe, wanashiriki wao wenyewe kufanya maandalizi ya kupika wakati wanapokuwa katika programu zao kama hizo. Lakini tumeongeza mwaka huu kuna fani nyingine ambazo tumeongeza, ususi, uchoraji, zote hizo ni shughuli ambazo tumekuwa tuna zifanya ili kuweza kuwafanya vijana watakapoweza kuhitimu masomo yao hapa kwetu, basi waweze kutumia ujuzi mwingine ambao unaweza ukawasaidia. Kwa sababu sisi kishule, wataalamu wanasema kwamba sisi shule tunapima juzi mbili tu, ambao ndio huo ujuzi wa kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu. Kusoma na kuandika ni kitu kimoja, sawa eh? Sasa uwezo ule wa kuweza kuhesabu ndivyo vipengele ambavyo tunakuwa tunapima hapa shuleni, lakini kila mtu anazo juzi 8 au 9 ndani ya kichwa chake, au anaweza akawa na ujuzi mmoja, huo ujuzi 7 nyingine hizo au 6 zinakuwa hazikupimwa. Kwa hiyo sisi hapa katika hilo la hizi juzi mbili sisi hatuna matatizo, tuko vizuri tu, tunaringa kabisa, ambapo kwetu sisi kumfundisha mwanafunzi uwezo wa kusoma, kuandika hautuchukui muda mrefu, kwa sababu ni wabobevu, tumebobea na tumekuwa tunafanya vizuri katika suala la miandiko, suala la uwezo kuwawezesha watoto kuweza kusoma, hilo tumekuwa tunafanya vizuri. Lakini katika programu zetu za Hakuna Kufeli ambazo tumekuwa tunazitumia hapa pamoja na Ninaweza, kwa sababu kufaulu ni pale mwanafunzi ameweza kujibu yale maswali 45 au 50 ndani ya chumba cha mtihani. Anapokuwa amekumbuka wakati akiwa ametoka, anakuwa yeye amefeli kwa sababu lile swali amelikumbuka nje. Kwa hiyo tunazo mbinu ambazo tunakuwa tunawafundisha wanafunzi katika programu zetu za Hakuna Kufeli ambazo ndizo kama hizo, tunawawezesha kuweza, tunawafundisha mbinu za kukumbuka. Lakini vile vile tunakuwa tunawapa miongozo ambayo inawawezesha wao kuweza kujitegemea na wawe na ile ari ya kusoma. Unajua elimu ya msingi wanafunzi huwa hawajui umuhimu wa kusoma. Yeye hajajua umuhimu wa kusoma, kwa hiyo unamfanyaje ili asome kwa juhudi? Kwa hiyo ndio hizo mbinu ambazo tumekuwa tunazitumia ambazo zinawezesha wanafunzi wetu wanakuwa wanasoma kwa ari, wanafaulu, na tumekuwa watu wengi wanakimbilia shule yetu kwa ajili ya kwamba hatuchagui wanafunzi. Wanafunzi wengi ambao wanakuwa wanakataliwa kwenye mashule mengine, basi wanakimbilia kwetu sisi na wanapata tiba.
Jina naitwa Mwalimu Selemani Matias Kajege, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali Oasis inayopatikana Yombo Makangalawe. Kwa mwaka huu 2025 tumepata matokeo mazuri sana, hivyo nachukua nafasi hii kuweza kuwafikishia taarifa hii ndugu wazazi na walezi popote pale mlipo kwamba nafasi bado zipo.
Kwa hiyo kiufupi, historia yetu ya shule ilianzia huko mwaka 2010 na kwa sasa hivi mpaka mwaka huu 25 ndio tumeingia mwaka wa 16. Tumeshatoa wahitimu wa bechi ya kwanza ambao tayari wameshakwenda vyuo na wengine tayari ni wafanya kazi katika maeneo mbalimbali.